Mjane Devota Stefano mwenye umri wa miaka 68, mkazi wa Moivaro katika jiji la Arusha, amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumsaidia kutokana na mgogoro wake na mtoto wake wa kufikia ambaye imeelezwa kwamba anataka kumdhulumu maeneo ambayo aliachiwa na marehemu mume wake baada ya mtoto huyo kumaliza kuuza maeneo yake ya urithi aliyogawiwa kiutaratibu.
Mimi ni Devota Stefano Kibobori. Mimi ni balozi kuanzia uongozi wa Mwinyi mpaka leo, lakini nashangaa na kusikitika ninavyoteseka. Nimeita vyombo vya habari kwa sababu ninanyanyaswa na kijana wa mume wangu anaitwa Amani. Ananinyanyasa kwa sababu enzi za baba za uhai wake aliwagawia watoto wake wote maeneo, mpaka wa kike aliwapa maeneo.
Baada hapo
Baada ya hapo baba alivyofariki tulimaliza hata baba alifariki akaja akazika, tukafanya hata 40 hapa. Nikachaguliwa msimamizi wa mirathi, yeye ni msimamizi wa familia. Wamepima maeneo yangu, wakaja mpaka hapa nyumbani. Hata mkiangalia hiyo daftari yao hapa ulo haijaandikwa, haikuwepo kwenye orodha. Lakini je, hiyo ni haki? Mtu anakuja kukuingilia, mimi sipo, wanakuja kunani, wanakuja kupima na wanasema hii nyumba wanauza, wanapima nyumba ina rumu ngapi? Kuna nyumba nilizojenga kule, walikuwa wanaenda kule kuandika, anaenda kupima hizo nyumba. Ndio mtoto akasema hapo hapo, hizo nyumba sio baba amejenga. Yule mdada wa Rita akakaa mbali, nasikia maana sikuwepo. Alikaa mbali akasema mimi nafuata daftari, hii nyumba haikuwepo. Nilivyokuja, nilivyosikia hivyo, kweli roho iliniuma sana. Nikakaa, nikaambiwa ametafuta mtu wa kununua hapa ulo. Nikafuatilia mimi mwenyewe, nikaambiwa ni kweli amemwambia mtu, amempigia kijana mmoja simu ili atafute dalali. Mahakama tukapiga kesi, nikashinda kesi mahakama ya mwanzo. Nikashinda mahakama ya mwanzo, ndo nilipewa hukumu ilitoka, nikachaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Yeye akapinga, akanipeleka mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya nikashinda kesi, akakata rufaa, nikapelekwa mahakama kuu, nikashinda tarehe 1 mwezi wa 5. Baada ya kushinda, lakini aliongea akasema kwamba yeye ndo ameshinda kesi, akaenda kuwatafuta wazee ili mali ije igawanywe. Nikarudi kwa mwanasheria, mwanasheria akaniandikia barua, nikapeleka kwa mwenyekiti, mwenyekiti akapeleka kwa mtendaji. Sijajua walichoongea, wakanyamaza. Sasa hivi tena ndio wameanza nyanyasika kuanzia 2018 mpaka sasa hivi sina hata nguo ya kuvaa. Naomba anisaidie, mimi ni mjane.
Tumeambiwa mama.
Naomba serikali inisaidie.
Alipotafutwa kwa njia ya simu, kijana huyo anayetuhumiwa alisema kwamba hawezi kuzungumzia swala hilo kwa kuwa lipo mahakamani, jambo ambalo linapingwa na mjane huyo akisema kwamba hakuna kesi yeyote iliyopo mahakamani, huku akionyesha nakala za hukumu za kesi ambazo ziliamuliwa mwaka 2021.
Mimi nafikiri kama amekuja kwenye vyombo vya habari angewaelekeza kwamba hilo swala liko wapi sasa hivi. Mimi kulisemea itakuwa sio jambo jema. Yeye amwambieni awaeleze. Mimi kama ameona anaonewa angeenda nafasi zingine pia, lakini mimi siko tayari kujibu swala ambalo liko kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu kwanza mimi sio mwanasheria na mimi pia naelekezwa tu.